Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu wapenzi watazamaji na wanafunzi na wapenzi wote wa kipindi hichi na wa lugha teule ya Kiswahili, na wakaribisheni tena kwa mara nyingine tena kwa siku nyingine tena ambaye Mwenyezi Mungu ameweza kutuafikisha. Karibuni katika darasa letu la leo. Tutakuwa tukisoma kuhusu vimilikishi, na vimilikishi vyenyewe tutasoma katika ngeli ya ki-vi. Kama tulivyotangulia kusema hapo awali, ngeli ya ki-vi ni kikundi cha majina ya vitu vinavyoanza kwa silabi ki katika umoja au cha katika umoja. Ki wingi wake itakuwa vi na cha wingi wake itakuwa vya. Katika darasa iliyotangulia tulichukua viashiria ama vionyeshi vya ngeli ya ki-vi. Leo tutachukua vimilikishi vya ngeli ya ki-vi. Vimilikishi ni maneno ambayo yanaonyesha umiliki, kumiliki kitu ni cha nani, ni nani anayemiliki, ni nani anayemiliki kifaa au kitu fulani. Vimilikishi katika ngeli ya ki-vi, vimilikishi ki-vi. Mimi nasema changu, changu, changu. Sisi, chetu, chetu. Wewe, chako, chako. Nyinyi, chenu, chenu. Yeye, chake, chake. Wao, chao, wao, chao. Mimi, changu. Hapa kimilikishi ni angu, angu. Kiambishi cha ch ni katika ngeli ya ki-vi. Mimi changu. Kwa mfano nitasema kitabu changu, kitabu changu. Hiki ni kitabu changu, hiki ni kitabu changu. Kiashiria hiki ni kitabu changu. Kitabu kikiwa ni kitabu kimoja. Nikitaka kubadilisha wingi wake nitasema hivi ni vitabu vyangu. Hivi ni vitabu vyangu. Hiki ni kitabu changu kikiwa ni kitabu kimoja. Hivi ni vitabu vyangu vikiwa ni vitabu vingi. Hiki itakuwa hivi, kiashiria. Kitabu itakuwa vitabu, changu itabadilika na kuwa vyangu. Kitabu changu mimi, sisi kitabu chetu, kitabu chetu. Tukitengeneza wingi tutabadilisha cha ikuwe vya, tuseme vitabu vyetu, vitabu vyetu. Kwa hivyo hii cha tutaibadilisha ikuwe vya katika wingi. Umoja cha, wingi itakuwa vya. Kitabu chetu, vitabu vyetu. Wewe kitabu chako, vitabu vyenu.
Nyinyi kitabu chenu, vitabu vyenu. Yeye kitabu chake, vitabu vyake. Wao kitabu chao, vitabu vyao. Kwa hivyo majina yanaanza na ki, kimilikishi itakuwa cha kama ni moja, wingi wake itakuwa vya. Pia majina yanayoanza na ch, cha, majina yanayoanza na ch, cha, katika ngeli ya ki-vi pia tutasema chumba chake ni kichafu, chumba chake ni kichafu. Tukitaka kutengeneza wingi, cha itakuwa vya, tutasema vyumba vyake ni vichafu. Vyumba vyake ni vichafu. Hivi ndivyo vimilikishi, hivi ndivyo vimilikishi katika ngeli ya ki-vi. Mimi changu, sisi chetu, wewe chako, nyinyi chenu, yeye chake, wao chao. Kama ni moja. Tukibadilisha wingi, mimi vyangu, sisi vyetu, wewe vyako, nyinyi vyenu, yeye vyake, wao vyao. Hiki ni kitabu changu, hivi ni vitabu vyangu. Chumba chake ni kichafu, vyumba vyake ni vichafu. Vimilikishi are the possessive pronouns. They are showing you what something or who something belongs to. Who is the owner? Who is the possessor of something? Who does it belong to? Vimilikishi. Today we are doing the vimilikishi of Ngeli Ki-vi. Today we are concentrating on the possessive of Ki-vi group, the Ki-vi. In Kiswahili, the nouns are divided in different groups, and also as per demonstrative for possessive, they are going to change or they are going to take these things according to their own groups. So there is no one formula that you follow for this thing in Kiswahili. Everything or every word fall into their own group. So today we are doing the possessive of the group of Ki-vi, the Ngeli of Ki-vi. The Ngeli of Ki-vi, as I said earlier in another lesson, this is the group of things that start with ki, like this, in singular, and vi in plural. Also, the words which start with ch in singular, and the plural will be vy. This is what we call the group of Ki-vi, the group of things or the group of nouns which start with ki, ki, the syllable, in singular. The plural will change and be vi, which is V. Then the singular also, if it is ch, the word is starting with the syllable ch, and the plural will be vy. This is what we call the group of Ki-vi. So today we are doing the possessive of the group of Ki-vi. In the group of Ki-vi, when we are talking about one thing singular, we put ch before the possessive. So in this manner, these are the possessives. So these are the root possessive: angu, etu, ako, enu, ake, ao. Now the ch is coming because of the group. So this thing which belongs to this group, when you are using the possessive, if you are talking about one thing, a singular thing, you have to put ch before the possessive. For example, mimi, the possessive of mimi is angu.
But if I'm talking about things which are in group of Ki-vi, I have to put CH before the possessive, so I'm going to say changu, changu. So anything that is starting with Ki, E, ki, and VE in plural, I have to put it in this group, but not for people, only for things. So changu, mimi changu means my, my. Sisi chetu, our, sisi is we, and then the possessive our. Wewe chako, you, your, your. Nyinyi chenu, nyinyi chenu, you, plural, yours or your. Yeye, he, chake, his. Yeye also, her or she, then the possessive her. So here yeye, we are going to have to he, possessive chake, his. Yeye, she, possessive chake, her. Wao, they, possessive chao, their, their. Mimi changu, my, if it's plural, I'm going to make them vya, vyangu. Sisi chetu, our, plural of it, vyetu. Wewe chako, your, plural of it, vyako. Nyinyi chenu, the plural of it, vyenu. Yeye chake, his or her, plural of it, vyake. Wao chao, their, the plural of it, vyao. For example, kitabu. Kitabu starts with ki. If I want to say my book, I have to say kitabu changu. Kitabu changu, because the book is starting with ki, so the possessive is going to take cha. Kitabu changu, my book. Now this is one book. Hiki ni kitabu changu. Hiki, this is my book. This is my book. Hiki ni kitabu changu. This is my, my is going to start in English, then book, the noun is going to come after. But in Kiswahili, the noun is going to start and then the possessive is going to come after the noun. Hiki ni kitabu changu, this is my book. Hivi ni vitabu vyangu. If I want to transform it into plural, these are my books. Hivi, so the ki is going to change to vi. This will become this. Ni is going to remain the same in Kiswahili, whether singular or plural. In English, it is singular is, plural it is are. In Kiswahili, it's going to remain the same when you're talking about one thing or many things. But now here, all of these are going to change, but this one is not going to change. Hivi ni vitabu vyangu, these are my books. Chumba chake ni kichafu. Chumba chake ni kichafu. Chumba is the room. So in English, we are going to start with the possessive adjective. Chumba chake, his or her room. The chumba is the room. Ni is dirty. Her room is dirty or his room is dirty. Chumba chake ni kichafu. Chumba chake ni kichafu. So we want to change it into plural. Cha will become vya, it will become vyumba. Chake will become vya, vyake. Ni will not change, it will remain the same. Kichafu, kichafu means one room. This ki, it is standing or it is representing the room, kichafu. So we are going to say vyumba vyake ni vichafu. His or her rooms are dirty. Okay, now here we are having CH. So some people, they might ask, why are we not changing this one? This is not a noun, okay? This is an adjective, dirty. Okay, so this you are not going to change it. You cannot change it since it's not a noun, it's not a name, it is an adjective. So it is not going to change.
Chumba chake ni kichafu, vyumba vyake ni vichafu. So here we are changing the ki here to vi because ki, it is a pronoun for the house. It's showing you the room. Chumba chake ni kichafu, vyumba vyake ni vichafu. Na hapo ndipo tunafika mwisho kwa darasa letu la leo. Darasa lilikuwa kuhusu vimilikishi vya ngeli ya ki-vi. Na hadi wakati mwingine, wahadha wabillahi taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tafadhali jiunge na chaneli, penda, toa maoni na sambaza kwa marafiki zako. Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.